Habari ya kwako ndugu mtazamaji wa DW24 Swahili, naomba nikukaribishe tena kwenye mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa, ikiwa leo ni Julai 3 mwaka 2023. Moja kati ya taarifa ambayo utapata nafasi kusikiliza leo, mahakama ya rufaa nchini Iran imemhukumu mwanaharakati miaka 5 jela. Israeli kununua ndege za kivita za F-35 kutokea Marekani, lakini pia rais wa taifa la Marekani Joe Biden kuhudhuria mkutano wa NATO wiki ijayo. Taarifa ya mwisho ambayo utapata nafasi ya kusikiliza leo ni mataifa ya Kiislamu yakashifu kuchomwa kwa Qurani kwenye maandamano ya Sweden. Hujambo, habari ndugu mtazamaji wa DW24 Swahili, naomba nikukaribishe kwenye mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa DW24. Mahakama ya rufaa nchini Iran imemhukumu kifungo cha miaka 5 mwanaharakati maarufu na mwandishi wa habari la Gordon Iran ambaye amekuwa akizuiliwa tangu kukamatwa kwake mwanzoni mwa vuguvugu la maandamano, wafuasi wake wamesema siku ya jana Jumapili. Iraee alikataa kushiriki katika usikilizwaji wa kesi yake kwenye mahakama ya rufaa akishutumiwa kushiriki katika mikusanyiko haramu na kukiuka usalama wa taifa, akisema hakutambua uhalali wa mahakama hiyo. Makundi ya haki za kibinadamu yanasema alikamatwa na Septemba mwaka jana katika msako wa polisi akiwa nyumbani kwake mwanzoni mwa vuguvugu la maandamano yaliyochochewa na kifo cha Mahsa Amini ambaye alikuwa amezuiliwa kwa madai ya kukiuka sheria kali za mavazi kwa wanawake. Alikuwa katika gereza la Evin kwa siku 280. Alihukumiwa kifungo cha miaka 5 jela na mahakama ya Tehran kulingana na akaunti ya Twitter iliyopo kwa jina lake iliyoendeshwa na wafuasi wake. Anajulikana kwa kampeni zake juu ya masuala kadhaa ikiwa ni pamoja na hukumu ya kupigwa mawe na hali ya jela. Iraee ni mwanamke mwanaharakati Arash ambaye pia alikamatwa wakati wa harakati za maandamano, lakini hivi sasa ameachiliwa huru. Israeli itanunua ndege 25 za F-35 kutoka Marekani. Wizara ya Ulinzi ya Israeli ilitangaza Jumapili ya jana katika makubaliano ambayo yataongeza idadi ya ndege za kivita za kijeshi la nchi hiyo kwa asilimia 50. F-35 ndiyo ndege ya kivita ya hali ya juu zaidi duniani. Israeli ndiyo nchi pekee katika Mashariki ya Kati inayozimiliki. Israeli itanunua ndege hizi huku ununuzi wa dola bilioni 3 ambao utaongezeka ndege za F-35 za Israeli kutoka 50 mpaka 75 unatarajiwa kukamilishwa katika miezi ijayo, wizara hiyo ilisema. Ilisema mpango huo utafadhiliwa kupitia msaada wa kijeshi wa Marekani wa Israeli na kwamba mtengenezaji wa ndege hiyo Lockheed Martin na mtengenezaji wa injini yake Pratt wamejitolea kuhusisha makampuni ya Israeli katika mchakato wa uzalishaji wa vyombo hivyo. Hatua ya kuongeza silaha za Israeli imekuwa wakati ambapo mvutano unaongezeka kati ya nchi hiyo ya Irani. Israeli ambayo inaichukulia Irani kuwa hasimu wake mkuu, hapo awali ilikuwa ikitumia ndege za F-35 kutungua ndege zisizo na rubani za Irani na inatishia kufanya mashambulizi ya masafa marefu yakilenga vinu vya nyuklia vya Irani. Rais wa Marekani Joe Biden anaondoka wiki ijayo kwa ziara ya siku 5 ya mataifa matatu barani Ulaya, ikulu ya Marekani ilisema. Kituo chake kikuu kitakuwa ni mkutano wa kila mwaka wa NATO mjini Vilnius, Lithuania, ambapo viongozi wa nchi za magharibi wanapanga kujadili juhudi za hivi punde za kuisaidia katika vita vya Ukraine dhidi ya Russia. Biden kwanza ataelekea mjini London Jumapili ijayo katika safari itayoanza Julai 9 mpaka Julai 13, ambapo kwa siku mbili anapanga kukutana na Mfalme Charles na Waziri Mkuu Rishi Sunak katika kile ikulu ya Marekani inasema na juhudi za kuimarisha zaidi uhusiano wa karibu kati ya mataifa hayo mawili. Nchi wanachama wa NATO zikiongozwa na Marekani zimetuma bilioni ya dola za kugharamia ununuzi wa silaha nchini Ukraine, lakini mashambulizi ya anga ya Russia yanaendelea kusababisha vifo vya dazeni za raia wa Ukraine. Hata hivyo, jeshi wa Kiev yanagharibu mamia ya makombora ya Russia yale ambapo yametua yameonekana kuharibu kuua.
Taarifa ya mwisho ambayo unafunga kurasa kutoka kwetu hapa DW24 Swahili nasema mataifa 57 ya Kiislamu yamesema kwamba juhudi za pamoja zinahitajika ili kuzuia kudhihakiwa kwa kitabu kitakatifu cha Qurani, wakati wakiomba sheria za kimataifa kutumika kusitisha chuki za kidini kufuatia kuchomwa kwa Qurani wakati wa maandamano ya hivi karibuni nchini Sweden. Taarifa kutoka kwa Baraza la Ushirikiano la Kiislamu, ambapo wengi wa wanachama ni kutoka mataifa yenye wingi wa Uislamu, imetolewa baada ya kikao maalum cha kuzungumzia suala hilo kumalizika mjini Jeddah, Saudi Arabia. Mwanaume aliyekuwa kwenye maandamano alichoma Qurani nje ya msikiti uliopo katikati mwa mji wa Stockholm Jumatano, ikiwa ni siku ya kwanza ya sherehe ya Kiislamu za Eid al-Haji, huku tukio hilo likighadhabisha Uturuki, ambapo mwanachama baraza hilo la Kiislamu, ambapo Sweden inahitaji uungwaji mkono wake ili kujiunga na NATO. Polisi wa Sweden wa awali walikuwa wametoa kibali cha kufanyika kwa maandamano hayo, lakini baada ya tukio hilo mhusika alikamatwa na kufunguliwa mashtaka ya kushambulia kundi la kabila fulani au la kitaifa. Na huo ndio mwisho mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya www.dw24news.com, lakini unaweza kutufuatilia pia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Taarifa hizi zinapewa nguvu kutoka kwa TechX, kampuni ambayo inapatikana ndani ya taifa la United Kingdom, Watford, na wanatoa huduma mbalimbali za hosting, cyber security, database, server, cloud service, websites, apps, email marketing, artificial intelligence. Wacheki kupitia website yao ya www.store.techx.live, lakini unaweza kuwacheki kupitia email yao ya info@techx.live. Instagram, Facebook na Twitter wanatumia kama TechX Limited. Tech Leo nina taarifa njema inayohusu mambo ya huduma zote za IT. Kama wewe ni mfanyabiashara au mtu binafsi na unahitaji kufungua kampuni na hujui pa kuanzia, au labda haujui kutengeneza website, TechX tuna uwezo mkubwa wa kukufanyia hiyo kazi. Kifupi ni hivi, TechX tunatoa huduma zote za IT kama vile domain sale au kutengeneza tovuti zote za .com, .net, .uk, .tz na kuendelea, cyber security, hosting na VPS hosting, database, server game, cloud service, website, apps, professional emails, UI au UX in design, online marketing na AI au artificial intelligence. TechX tunapatikana Watford, United Kingdom. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya store.techx.live na email yetu ni support@techx.live. TechX, innovating the future.